Mzee Malinyi, habari za asubuhi.
Naam. Nzuri, habari za kwako kijana?
Bwana salama kabisa.
Ndio, niambie.
Mzee Malinyi, mmeendelea na kujibiziana kwenye mitandao ya kijamii, lakini upande wa pili wanazidi kushusha majembe. Moussa Balla Conte ambaye mlionekana kumwania kati yenu na watani wenu, lakini wao wamefanikiwa na wameweza kunasa saini yake. Ili mnalizungumziaje ninyi kama wanachama na viongozi wa matawi?
Sisi haitupi pressure kuhusu Balla Conte. Lazima uelewe wakati Balla Conte amekuja kucheza hapa na Simba na wala Saxfin na Simba. Sawa sawa. Kwanza tulikuwa tuna vita mbili. Saxfin wana vita na sisi, ugomvi kuchukia sio kuwatoa. Sawa sawa, wasingeweza kutupa mchezaji. Lazima mlielewe hicho kitu. La pili, Balla Conte hajacheza karibuni mechi 8. Sasa hatujui nini kichomkuta. Hajaumia wala hajafanya nini. Sawa sawa, mechi 8 hajacheza, kocha mpya aliokuja maana ameonekana hayuko kwenye chaguo la kwenye first 11 ya wale Saxfin. Sasa inaonekana pengine kocha wetu au viongozi wetu pengine baada ya kumfuatilia wameona pengine kiwango kimeshuka. Kwa hiyo haina haja kuendelea kuleta magalasa. Wameamua kuachana naye. Watu wanaendelea kutafuta wachezaji wengine wa maana ili kuwaleta.
Mnambeza Moussa Balla Conte sasa.
Kabisa kama hujacheza mechi 8 kwenye timu yako, hujaumia, hujafanya nini na umetolewa kwenye kikosi cha kwanza, utakuwa mchezaji bora tena wewe? Si mchezaji ambaye kiwango chako kimeshuka. Hata hatuko tayari kuleta tena wachezaji walioshuka kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Lakini zinaonekana thank you tu.
Sawa.
Mwenyekiti, zinaonekana thank you na si maingizo mapya, swala ambalo linaweka kwenye sintofahamu baadhi ya mashabiki ambao wanawatazama ninyi kama kioo, na mizozano na majadiliano ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kati yenu ninyi wanachama kwa wanachama ambao mnaonekana kuwa mko mafungu mawili.
Hatuna mafungu mawili. Simba haina mafungu. Wote sisi ni kitu kimoja. Wote ni kitu kimoja. Simba yote ni moja. Sasa kama kuna mtu ama ni hao wazee wamekwambia kuna mafungu mawili, watakuwa wanajidanganya. Simba yote ni moja. Ila bado tu tunapishana kwenye kauli. Na tunapishana kwenye kauli kwa sababu ya kuitaka haki. Sawa, kwa sababu ya kuitaka haki. Swala la thank you. Kitu cha kwanza kwenye mpira lazima ianze thank you. Sawa sawa. Hata wewe ukitaka kuoa lazima utafanya maandalizi kwanza, upate chumba, upate furniture, afu ndio uoe. Sawa? Hata mtu hawezi kuuliza mbona unaanza furniture kabla ya kuoa? Na ndio maana kwanza inaanza thank you, alafu tunakwenda kuleta wachezaji wapya. Hiyo haina shida.
Mzee Malinyi, nyote mlioshiriki kwenye presi ambayo ilienda kushika hatamu si Tanzania tu na nje ya mipaka ya Tanzania, imeeleza kwamba siku ya hapo jana wako radhi kuwachukulia sheria, hatua kali za kisheria, mfikishwe kwenye vyombo vya kisheria, mwende mkathibitishe juu ya mlichokizungumza. Na wengine wanasema wanachama wenu una mashaka mashaka, mliozungumza hapo wengi mashabiki na si wanachama.
Vizuri sana. Umeniuliza swali zuri kweli kweli. Yaani umeniuliza swali zuri kweli kweli. Hatutishwi na mahakamani. Sawa?
Amtishwi
Hatutishwi na mahakamani wala wasitishe watu. Kama mwenyekiti wa taifa amewaambia waje kututisha hicho kitu, ndio kwanza na ndio kwanza anatubusti. Ndio kwanza kama katupa energy. Hatutishwi na mahakama, hatutishwi na nini. Mahakama imewekwa sababu ya watu. Wao kama wanaona sisi tuna makosa, waenda mahakamani, tutakwenda kujibu. Sikiliza basi. Kama wao wanasema sisi tuna makosa, kwa sababu hata wao wana makosa. Sawa? Wana makosa. Mimi nafikiri mwenyekiti aliye bora, mwenyekiti aliye bora, watu wake wanapogombana, alitakiwa akae chini kuwakutanisha watu wake ili kutuliza vurugu. Lakini kama mwenyekiti anazidi kuchochea vurugu, kuwatuma wahuni, mimi sioni kama kuna mzee Don King. Mzee Don King, mzee yule Masudi anayekwambia yeye ndiye amechakata, alafu muangalie sasa anavyoharibu, anavyojikanyaga. Anavyojikanyaga. Atakuja kupata kesi moja kubwa mno. Yaani sitisha kabisa mahakamani. Yeye ndiye anasema ameshiriki kwenye mchakato wa katiba. Na ndio hiyo mwenyekiti wake anasema katiba imekuwa imetubana sisi. Imetubana sisi. Sawa. Sasa basi wana Simba tutamchukulia hatua. Maana yeye ndiye aliyoididimiza Simba.
mjumbe wa kamati yule.
Ajue hilo. Ndio aliyoididimiza Simba. Yaani asianze kama akianza huko, ajue ndiye amejiteketeza na tunamsubiri aanze. Hatutishwi. Sasa huyo mtu anayekwambia kama sisi wanachama tuna mashaka mashaka, muulize. Mimi nimekuja na evidence leo. Risiti hizi hapo, umeziona? Hii 2025 nimelipia hizi hapa.
Wangu zizoom.
2025 nasubiri kwenda kuchukua, nasubiri kwenda kuchukua risiti. Nasubiri kwenda kuchukua risiti hapa. Mwaka mzima.
TV kule azione.
Mwaka mzima hizi hapa nimeshalipia hizi hapa. 2025 hizi hapa. Yeye aonyeshe kama hizi kama anazo. Kama asubiri Mangungu amlipie mpaka tukutana.
Umelipia nini? Umelipia nini?
Nasema nimeshalipia ada ya wanachama ya mwaka 2025. Hii ya kwangu, hii ya mwanachama mwingine. Hizi hapa mbili. Nasubiri kwenda kuchukua risiti kwa sababu Masaki mbali. Sawa, hizi hapa umeziona 2025.
Na hapa
Hizi ni risiti hii ya lini? Hii 24, umeona?
waoneshe mzee Malinyi.
Hii nini? Hii 24. Sasa kama anakwambia Don King aonyeshe. Kama bado kama huyo Don King au huyo Masudi aonyeshe vitu kama hivi. Marisiti yote haya. Haya yote ya miaka kadhaa nimeleta haya hapa. Sasa nakwambia wanachama huyu anataka zote ni risiti.
Na hii nini mzee Malinyi?
Zote ni risiti.
Waoneshe, waoneshe, waamini kama wewe ni mwanachama.
Hii ni kadi ya simu, kadi yangu hii hapa. Hii ni kadi yangu hii hapa. Umeona? Hii ni kadi yangu hii hapa. Sawa? Sasa kama kuna mtu anakuambia hivyo, wao waonyeshe vitu kama hivi kama wameshalipia kadi zao. Kama wameshalipia kadi zao, wa kuonyesha hivyo vitu. Nenda ukiwahoji wa kuonyesha vitu kama tunavyoonyesha sisi hapa. Wao wanataka tushindane. Tushindane. Tutapiga bato hii mpaka mwisho. Na wala tuogopi mtu na wala tujali nini. Tutapiga hapo kwa sababu tunalilia haki yetu. Tunataka matokeo. Tunataka matokeo. Hatumpendi mtu sisi. Kama wao wanampenda mwenyekiti wa taifa kwa sababu anakwenda kupata sumni sumni 200 200, hiyo wao. Sisi hatupendi mtu. Sisi tunapenda klabu, tunapenda matokeo. Kwisha.
Mwenyekiti atawafungia.
Amfungie nani? Akitufungia kuna utaratibu. Si kuna kamati za rufaa. Tutoe sababu zetu. Nini tulikuwa tunadai? Nasema hivi, yeye atufungie, akitufungia sisi tutakata rufaa, kuna kamati za rufaa, tutatoa maelezo yetu kabisa.
Hamtakubali kinyonge.
Hatukuja kufungiana hapa. Hatukuja akuchaguliwa yeye kuwa mwenyekiti wa Simba, hatukumchagua kuwa mwenyekiti wa Simba kuja kufungia watu au kuja kupunguza wanachama. Anachotakiwa, kwa sababu katika hoja zinazokuja tunazozizungumza ni moja hiyo, kuongeza wanachama. Sasa kama anataka kupunguza wanachama, huyo atakuwa mwenyekiti? Kama mpaka hapa hajaongeza wanachama, leo useme unataka kupunguza wanachama.
Na wamesema miongoni mwa walioitwa waliokuwa kwenye presi pale, ukiwa na wazee kama wale kwenye kijiji hicho kinakosa busara, ndio wanaorudisha maendeleo ya Simba Sports nyuma, wakati ambapo tuko kwenye kipindi cha usajili. Baada waupe utulivu uongozi wetu ili uweze kuleta majembe bora yatakayoweza kuleta ushindani katika msimu ambao unafuatia, bali wanamwataki mwenyekiti na kuunyima utulivu uongozi kupelekea mpaka kuweza kukosa baadhi ya wachezaji.
Hivi kazi ya wazee ni nini? Kazi ya wazee ni nini? Mimi nikikukuta wewe umekosea, mimi mtu mzima nataka nikushauri nini wewe? Niongeze vurugu za wewe ufanye vurugu, ushauri nini?
Inatakiwa utulize ile vurugu.
Sasa kama wao wanakwenda kuongeza vurugu, hao wazee si wauni tu wao?
Wamekwenda kuwajibu.
Nasema hivi, kama yeye mzee anakwenda ile kusema anakwenda kujibu na kuanza kuleta maneno mengine mengine ya shombo, tunamuonyesha evidence hizi hapa. Huyo mzee au huyo muhuni? Kwa sababu wale wote waliokwenda pale, wale wote waliokwenda pale, huyo Don King maisha yake anaishi kwa ajili ya Simba.
Wanasema
Sawa, ni mjanja mjanja tu. Hata pale kiwanjani utakuta mara nyingi watu wameshalipa tiketi, mtu kalipa tiketi ndogo anachukua pesa kwa watu waingie kule VIPB. Huyo sijui nani yule mwingine nani alikuwa kamati ya ulinzi nani yule? Na Makoe. Au wote wako kwenye special team wanaishi kwa sababu ya Simba. Nani mwingine? Unasikia? Huyo unasema mzee Masudi sio anatoka pale ndani tunamuona. Sawa sawa. Sasa asitutishe. Asitutishe. Yeye kama mahakamani aende, hata kesho aende. Asubuhi tutajibizana, tutapambana. Huku tutapambana huku na huku tunapambana huku mpaka haki itendeke. Tunataka matokeo. Hatupendi mtu. Tuwaambie kabisa, swala kumpenda mtu hatuna. Kama wao wanampenda Mangungu, wakafanye kazi nyumbani kwao, akawape chumba nyumbani kwao pale, watakuwa wanakutana wakati wote. Sio Simba. Sisi tuko tunaipenda klabu yetu na tunataka matokeo. Hatuko kumpenda mtu.
Lakini wanayanga wanafurahi hivi mnavyojibizana, wao wanaendelea na usajili.
Hata huku watu watakuwa wanaendelea, viongozi waliokuwa ndani ya kule na mwekezaji wao wanaendelea kimya kimya. Itakapokuja kulipuka usajili utashangaa. Huku tunabishana sisi mtaani.
Wanaendelea kimya kimya kama kwenye dabi vile.
Sisi hatusajili. Sisi tuliokuwa huku hatuhusiki na usajili. Sisi tuliokuwa hatuhusiki na usajili. Sawa? Mimi nafikiri kamati ya usajili inaendelea na inafanya kazi yake vizuri kabisa na itafanya kazi yake vizuri, na nafikiri watatekeleza takwa letu tunalolitaka sisi.
Lipi?
Kwenye hizi kelele tunazopiga kwamba timu kutokufanya vizuri, kufungwa na Yanga mara nyingi, mimi nafikiri watatekelezea hilo ili Yanga hajafungwe msimu ujao.
Takwa lipi hilo sasa?
Nasema hivi, si ndilo hilo tulilosema?
Lipi?
Takwa si ndio jinsi mnasema Simba timu yetu mbovu, tumesajili wachezaji magarasa, si ndio hao tunasema wanaacha? Si wanaacha. Wanataka kuleta wachezaji wa maana ili afungwe mtu. Sasa kwa sababu tunataka kuleta wachezaji wa maana, lazima na mchezaji mwingine atoke kwanza. Apewe thank you.
Mchezaji yupi? Yupi mzee Malinyi?
Huyo huyo mwenyekiti, mchezaji mwingine, kama ni wachezaji sana, mwenyekiti apewe thank you. Na yeye na atapewa thank you ili twende vizuri.
Mwenyekiti wa wanachama.
Ndio huyo naye atapewa thank you.
Wanasema hamkufuata taratibu, kana kwamba mngeomba mkutano mkuu ndipo ambapo muweze mkatoe malalamiko, lakini mmeita vyombo vya habari na kwenda kulopoka maneno ambayo yasiyokuwa na mipaka. Ndio swala ambalo jana wametoka na kuwajibu na kueleza kwamba wazee msiokuwa na busara.
Ibara ya 22:15 inasema hivi. Sasa wasifikiri wao katiba wanaijua wao tu. Mimi naizungumza kabisa kama Shabani akwenda shule. Anaongea na katiba anasoma kwanza nakwambia. Mimi nakwambia ibara ya 22:15 inasema hivi, unaweza wanachama wanaweza kuomba mkutano wa dharura. Mkutano wa dharura utakaoombwa sawa sawa, utakapoomba mwenyekiti, itabidi tueleze sababu. Akiridhia ataitisha mkutano. Sawa sawa, akiridhia ataitisha mkutano. Lakini kwa hili hata ukimuomba hawezi kuitisha mkutano hata kama kwa hili nisikilize basi, ndio nakuja hapo.
Ilibidi muandike barua.
Kuomba sema uandike barua. Sawa sawa. Kwa hili hawezi, hata kama mtakuwa na sababu hizi za msingi tunazotaka sisi, hawezi kuitisha mkutano. Unakuja ibara Ya 23 inasema kama atakataa, sawa sawa, kama atakataa kuitisha mkutano, wanachama tunalazimika kujiorozesha, tupate wanachama waliokuwa hai kwa idadi inayotakiwa.
Kama atakataa.
Sawa, waliokuwa hai kwa idadi inayotakiwa, na tutaomba na tutaandika barua BMT kuomba mkutano ambayo yeye hatakuwa mwenyekiti. Sasa hapo ukiitwa mkutano huo, yeye hatakuwa mwenyekiti.
Yeye atakuwa nani?
Yeye hatakuwa mwenyekiti. Tutakuwa sisi na mwenyekiti wetu na tutakwenda na maazimio yetu. Sasa wao wanataka kutudanganya nini? Huwezi kwanza ukaanza kuwahamasisha wanachama kabla ya kuzungumza. Lazima tuzungumze. Tuzungumze ili wadau yawafikie. Yakisha wafikia wadau wanajua kuna nini kinachoendelea, nini kinatakiwa. Sasa ndio utaratibu utakwenda. Kwa sisi leo tumekwenda kumuondoa Mangungu pale. Tumekwenda pale ofisini kumtoa. Si bado yuko ofisini? Si bado anafanya kazi za Simba?
Lakini aliwatumia SMS akasema anawatakia maisha mema.
Nasema hivi, sisi leo tumekwenda kumtoa Mangungu pale. Maka sio utaratibu, tumekwenda ofisini, bwana toka, tunafunga milango. Huo ndio utaratibu. Lakini bado tunafuata process hii. Sasa wasijichanganye. Wasijichanganye kwa sababu hivi wao hawa wazee hawa, kwa sababu pengine kupata sumni sumni au waweke kwenye special team au wakae milangoni, haya yataisha tu.
Lakini wamemgusia na mzee Azim Dewji pia.
Wanamsingizia Azim Dewji, wanamsingizia kabisa. Azim Dewji wanamsingizia na wanamuona sasa huyo Don King au huyo Masudi amechangia nini kwenye Simba yeye?
Anaihujumu Simba.
Azim Dewji lazima umheshimu. Azim Dewji umheshimu, amejitoa sana kwenye Simba. Finali imefika 93, alikuwa anatoa pesa zake yeye. Sawa? Huyo Don King au mimi au na tumechangia nini kwenye Simba? Wasimguse Azim Dewji, waachane naye kabisa. Lazima wawe na adabu na wawe na heshima, kuwaheshimu watu ambao waliofanya makubwa kwenye klabu ya Simba. Wasitafute pa kutokea. Wasitafute pa kutokea. Tuheshimu, wale wamheshimu Azim Dewji. Azim Dewji hawezi kuwa Azim Dewji akaanzisha vurugu. Anaanzisha vurugu kwa ajili ya nini? Tajiri kama yule anaanzisha ya nini? Alishaishika Simba. Simba imefika finali.
Wanasema
Leo Azim Dewji anaanzisha vurugu kuwachochea watu. Anataka nini kwenye Simba? Anataka nini kwenye Simba? Wasitafute maneno maneno. Hayo ni maneno ya kujazwa na mtu wao. Hayo ni maneno ya kujazwa na mtu wao. Sasa wasitafute vitu hivyo.
kwa kumalizia, mzee Malinyi, kwa wanasimba wote ambao wanapoteza imani na timu yao juu ya usajili ambao unaendelea upande wa pili, kwao wanaziona thank you. Una lipi la kuambia sasa juu ya ninyi ambao mnaendeleza varangati la kumng'oa mwenyekiti na sio usajili ambao wanausikia?
Mimi wana Simba nawaambia watulie. Tutulie, tuiache kamati ya usajili. Imeshachaguliwa, inafanya kazi yake. Tutulie, mambo mazuri yanakuja. Kamati iko kazini.
Mnamwamini?
Kamati iko kazini. Kamati iko kazini. Kamati ya usajili iko kazini.
Mnasajili kimya kimya kama kwenye dabi vile.
Iko kazini. Tutakuja kufly, mambo mazuri yanakuja, usajili unaendelea. Haya malumbano yetu sisi wanachama yatatulia tu. Yatafika wakati yatatulia na mambo yatakwisha na mambo mengine yataendelea. Tuacheni tuende kupingana.
Kwa nini msiamalize tu sasa ili muelekee kwenye usajili mkiwa mko timilifu? Kwa sababu vurugu hizi ambazo zinaendelea ni kama zinawayumbisha hivi, na tunashuhudia Musa Barakunte inavyoelezwa kwamba japo tumeshalizungumza, mliwania saini yake na mlipandilia dau la wananchi ambalo waliliweka hapo awali.
Sasa kama kwenye nyumba watoto wanagombana, alafu baba wewe naye unachangia kuleta ugomvi, unategemea patakuwa na utulivu? Patakuwa na utulivu kwenye nyumba? Watoto familia mnagombana nyinyi, wewe na ndugu yako mnazaliwa pamoja mnagombana, kuna ugomvi mkubwa, alafu baba na mama hawakuingilia, hawaingilii, wao ndio kwanza wanachochea. Leo wanaongea na mtoto huyu, leo wanaongea na mtoto huyu, kuwagombanisha. Patakuwa pana amani hapo? Itatulia.
Ile kauli ya tunajenga timu tunaweza tukaishuhudia tena msimu ujao.
Swala la kujenga timu alipo tushakukatalia tangu siku ile. Simba ina miaka 80. Simba leo sio timu ya kujenga timu. Simba leo sio timu ya kusema inaita mchezaji tumsubirie. Simba hii yenye wanachama wengi, yenye wapenzi wengi, yenye mashabiki wengi. Simba akija mchezaji anajua, hatutaki kumsubiria. Simba tunataka matokeo. Mchezaji ukija utupe matokeo, sio kwamba tukusubirie. Swala kusubiria Mtibwa huko, Mtibwa Ken Gold huko unaweza kama kusubiria. Kwa sababu wapo watu wanataka matokeo. Ukija mchezaji unajua utupe matokeo. Simba kama unavyozikuta kina Real Madrid, akina Barcelona, hakuna swala la kusubiri. Wakina Tottenham kuna wanataka kusubiri timu ndogo ndogo za kawaida, lakini zile timu kubwa ambazo zenye watu wengi, zenye mashabiki wengi, hazihitaji mtu kusubiri, hazihitaji kusema kujenga timu. Simba haihitaji kujenga timu kwa sababu leo uwezo wa Simba inaweza kuchukua mchezaji milioni 700 ikakesh na mchezaji akaja. Sasa hivi matarajio yetu, ni kuchukua vikombe na kuchukua vikombe vikubwa vya Afrika. Ndio matarajio. Kwa kutuambia tuanze kujenga timu Ken Gold.
Kwa kumalizia, tutarajie Simba ya namna gani msimu unaofuatia?
Simba kubwa, Simba inayokuja ni Simba kubwa, Simba yenye nguvu kubwa, Simba itakuja na wachezaji wazuri na Simba yenye kukusanya vikombe vyote, hata kama kutoka kuna fitina za nje kama zinazofanywa na wajamaa zetu. Tumeshagundua huko, tutaziba mianya yote, tukapige mpira pale ukapigwe tu mpaka kieleweke.
Sawa sawa. Shukrani sana mzee Malinyi.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.